Sawa. Na shughuli yetu mwisho saa 6. Maneno yangu machache, kwanza naunga mkono hotuba hizi zilizotangulia. Tumesikia hotuba tatu. Twendeni tukayafanyie kazi yale. Lakini pili, ili nikae chini, Saidi watu wako wa ubwabwa hao watafanya tutafika saa 7 sasa. Kizazi tunachoishi nacho hivi sasa ni kizazi tofauti ukilinganisha na vizazi vilivyopita huko nyuma. Zamani vizazi vilivyotutangulia vilikuwa vinaishi lengo kubwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote walichokuwa wakikifanya walikuwa wanamkusudia kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mfano, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna watu wanawataja kwa sifa nzuri, ni watu waliokuwa wakisaidia wenzao, kisha wanasema maneno haya, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura, kwamba chote tunachokifanya sisi hata tukiwa tunawalisha liwajhillah, kwa ajili ya kupata dhati na radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kulipwa, kadhalika hatutaki hata kushukuriwa. Kaanza huko nyuma, wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sema sisi tunakulisheni chakula, hata tukiwapa misaada mingine hatuna tunachokitaka kwenu, tunamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au aya ile Mwenyezi Mungu anamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtahuna fadlan minallahi wa ridwana. Wao hakuna alichokuwa wakitaka isipokuwa fadhlu minallahi wa ridwana. Wenzetu walipita huko na Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba walifanikiwa. Zama zikapita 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 zikapita, sasa zikaja zama zetu sisi. Chochote kinachofanyika sasa hivi sio liwajihillah. Usipomshukuru mtu huonekani kama umefanya. Usipomlipa aliyokufanyia haoni kama wewe umemfanyia kitu. Kiufupi, tunaishi katika kizazi cha pesa. Pesa. Watu, ghaya ya maisha yetu sisi ni pesa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa abdul khamiswa, in u'tiya radhiya wa in lam yu'ta sakhita. Mpaka hadithi ndefu kidogo. Anasema wamelaanika au amelaanika mja pesa. Mja pesa ndo abdud dinar, abdud dirham, mja fedha. Ni yupi? Ni yule mtu ambaye kwamba akipewa basi yeye anakuwa mtu mzuri, anaridhika, na wewe atakupenda na atakusifu. Akinyimwa anakasirika. Ndugu zangu Waislamu, nimeanza hivyo niwaambie tu kwamba tupo katika kizazi cha wajapesa. Haya mnayoyaona mitandaoni mote ni ujapesa ule. Ndio mnaona kuna maigizo mengi sana, leo hichi, kesho kile. Na mbaya zaidi, kizazi hiki kimekuwa hakina haja tena na msaafu ndio uwaongozee mambo yao. Hawana haja tena na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwaendeshe maisha yao. Wana haja ya mitandao, kwamba mtu akiamka asubuhi sio atafute habari zake kupitia msafuni au atafute habari zake kupitia katika Bukhari na Muslim. Humo ndio zipo habari zetu. Mtu akiamka asubuhi anafungua Insta, FB, Twitter, ndio habari zake na maisha yake yako humo. Chochote anachokiona mle ndio maisha yake. Ukweli uko mle na urongo uko mle. Taisa abdu dinar, min ghairi ya kujua kwamba yote yanayoingizwa mle ndani ni biashara. Na ukitaka kujua, simu yako ikikosa pesa huoni chochote. Nani anakuwa simu yake haina bando na akaona matusi mle? Aonyeshe kidole tu kwamba leo nataka nijue nani kalawitiwa kupitia kwenye simu yangu alafu sina pesa. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham. Ndugu zanguni, tusifanywe mabwege, tusifanywe wajinga, tusifanywe mazombi, tusifanywe hatuna maana. Maisha yetu tukahamishia katika mitandao, maisha yetu tuyarudishe katika misahafu. Mmenisikia hivyo? Mle uongo mtupu, na ile ni biashara. Wenzenu wanaendesha maisha yao, wanapata hela. Unaweka bando, unamfidisha mtu, wewe unapata dhambi. Bora urudi katika kitochi chako tu, kwa sababu maana ya simu ni mawasiliano, sio kuchunguza habari za mwenzio. Mnanielewa hivyo? Lakini ndio kizazi tulikuwa nacho. Tutafanyaje tuwabadilishe watu warudi katika ukweli? Ndio tushakwama tena. Mtu akiamka asubuhi, wallahi raha yake apate simu ya kufuta tachi, ajue mle ndani kuna nini. Matusi matupu, uongo mtupu, uongo mtupu. Na laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufuata. Kwa hiyo tuacheni maisha hayo, tugeukeni. Ni ujinga ule, mtu anaamka asubuhi, yani maisha yake kayaacha mle kwenye simu, ni ujinga. Niwaambie ndugu zangu, kuna watu sasa hivi mpaka majina yao ukiwauliza mpaka afungue simu, kisha ndo anajua yeye anaitwa Walidi Alhad Umar bin Salim bin Abdurrahman bin Uthman bin nani sijui bin Kawambwa Pongwa. Simu ikifa naye kafa. Sayyidina Ali bin Ahmad al-Badawi Jamalul Laili anasema hivi, nusammi al-asra asra nuri walakin bada nuksanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati makhtarauhu swara uqulu nasi takhdha'u liljamadi. Sasa tunaziona hizi zama ndio asra nuri, eti zama za maendeleo, zama za sayansi na teknolojia, zama za maendeleo, zama za kweli. Asala, hizi ndio zama za kijinga kabisa. Kwa vipi? Sasa fafihi bikathrati makhtarauhu swara uqulu nasi takhdha'u liljamadi. Zama hizi zinakuwa za kijinga kwa sababu vimetengenezwa vitu vingi visivyokuwa na roho, vinatuongoza na sisi twenye roho na akili tunaviamini hivyo. Binadamu imefikia pahala ameuvua ubinadamu wake, hatumii tena uwezo aliompa Mwenyezi Mungu wa kufikiri na kuchakata na kupembua mambo. Mwanadamu afikie huko, yani akili imekufa kabisa. Hata ukimuuliza sasa hivi 20 toa 20 ongeza 20 ngapi, hajui, mpaka atafute chombo hivi. Wengi tuko hivyo. Na ukitaka kujua, nenda benki siku moja, alafu uone mtandao umekwama, kazi zote zinasimama. Swara uqulu nasi takhdha'u liljamad, zimekuwa akili za watu zinanyenyekea visivyokuwa na roho. Hata mabarabarani humu ukipita humu, siku traffic light ikawa hazifanyi kazi, taa hazifanyi kazi zile za kuongoza magari, shehe, watu hawezi kupita tena. Foleni inaanzia Faya mpaka kwenu Ubungo, kisa pale Faya pale hakuna taa, watu wabaki kutukana na mama zao. Ng'ombe, mbuzi ni wengi wanatembea kwa makundi na wanakutana, hawana haja traffic light na hawaweki foleni. Nawaambieni kweli, kumbi kumbi wale hawagongani. Lakini sisi wanadamu wenye akili ambao Mungu ametupa fikra, eti tukikutana katika junction gari ya zendi mpaka apatikane mtu atuite tuite atutukane tukane hivi, ndio anaitwa traffic, ndio unakwenda kila mmoja anatukaniwa mama yake una nini, ndio tunapita. Swara uqulu nasi takhdhau liljamadi. Turudini katika ubinadamu, akili ifanye kazi. Sawa? Aywa, watoto wetu hawa wote bongo zao zimelala wote, hawachakati chochote sasa hivi. Wao akili yao ipo kwenye remote. Yaani mtu anauliza ndio chat nini? Mimi hata kuitamka sijui. Hapana. Akili Mwenyezi Mungu ametupa bongo ndio liloweza kutengeneza hivyo vitu vya kutuzuga. Kwa hiyo akili ibaki na uwezo wake. Ndio maana katika Qur'ani utakuta afala yaqiluna, afala taqiluna, afala tatadabbaruna, afala afala. Hakuna afala au hawana simu, ipo hiyo? Hawana kompyuta, ipo hiyo? Hawana umeme, ipo hiyo? Lakini ipo afala yaqilun. Waman nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala yaqilun. Au waman nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi, hawana kompyuta. Upati hiyo? Yani uwezo wetu tumeuweka kwenye vitu. Laqad khalaqna, anasemaje ile aya ipo katika suratu Isra, walaqad karramna nani? Bani Adam. Angalia nafasi ya mwanadamu. Mwanadamu amewekwa karramna, tumemheshimisha mwanadamu. Mwisho kwa wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Ndo mwanadamu super power. Hao waliotutangulia wakina Imam Nawawi, wakina Imam Shafi, wakina Fakhri Razi na wengineo hawakuwa hata na kibatari, hawakuwa hata na kalamu za wino wakiandikia zaafarani. Wameandika book, mitabu kwa mitabu. Hatuiwezi. Ubinadamu ni ule, turudi kule.
Tutumie akili, tutumie miili yetu. Hilo moja. Punguzeni, naongea kama kiongozi Punguzeni kutegemea yaliyomo katika mitandao. Ni biashara, na ili biashara ile iwe nzuri lazima watu watukanwe, lazima watu wavunjiwe heshima. Ni biashara tu, entertainment. Sasa hivi kila kitu ni hela. Taisa abdu dinar. Wenzenu wanapata hela, nyie mnapoteza muda. Hilo moja. La pili, nikae chini tarehe 29. Nendeni mkapige kura. Semeni inshallah.
Inshallah.
Nendeni mkapige kura. Tokeni wote wenye umri wa kupiga kura, amshaneni, twendeni tukapige kura. Na achaguliwi mtu kiongozi. Mtu akamchague kiongozi anayemuona huyu ndiye. Hatuwachagulii watu viongozi. Sisi watu wa dini hatuna kazi hiyo. Isipokuwa sisi tunawaamrisha na kuwakumbusha watu waende kutekeleza takwa lao la kikatiba. Nenda katekeleze takwa lako la kikatiba. Ni haki yako ewe Mtanzania. Nenda kapige kura. Yule ambaye kwamba umekinai hoja zake kamchague. Ukimaliza kufanya hivyo, rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Muachie Mungu sasa afanye kazi yake. Ndugu yangu nikwambie, kura yako sio inayomweka mtu madarakani. Amwekae mtu madarakani Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Aloandikiwa kuwa kiongozi na Mungu atakuwa kiongozi. Umemchagua hukumchagua, lakini wewe nenda katekeleze, kafanye sababu. Kafanye sababu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairi. Haya maneno yapo kwenye Qur'ani. Sote si tunaamini Qur'ani sisi? Au hatuamini? Tunaamini hatuamini? Basi Mungu anasema, sema ewe Mola wangu wa haki, mfalme wa wafalme, wewe ndio unampa ufalme umtakaye, na wewe ndio unamnyang'anya ufalme umtakaye, wewe ndio unamtukuza umtakaye, na wewe unamdhalili na kumdhalilisha umtakaye. Kheri yote ipo katika ufalme wako. Nenda kama Muislamu, baada ya kupiga kura, aya hiyo izunguke zunguke katika kichwa chako. Kuna watu Mwenyezi Mungu keshawaandikia mafungu yao katika maisha, hatuwezi kuwapokonya na hatuwezi sisi tukawaongezea. Ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa fil akhirah. Alafu warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhriya. Maana Mungu si tunaamini Qur'ani mimi naye. Mungu anasema kwani nyie au wao ndio wanaopanga mafungu ya riziki ya watu? Mungu anasema mimi ndio nawapangia watu na kuwagawanyia vigawanyo vya riziki. Sawa? Nani atapata riziki kwa kuuza kofia? Nani atapata riziki kwa kuuza mchicha? Nani atapata riziki kwa kutoa mawaidha kama mimi? Nani atapata riziki kwa kuswalisha? Nani atapata riziki kwa kuwa mganga? Nani atapata riziki kwa kuchimba mitaro ya maji machafu? Nani atapata riziki kwa kuuza kahawa? Na kila mtu. Nani atapata riziki kuwa dalali, kuuza majumba ya watu? Yaani wewe anakukonvinsi ununue, ukishanunua anakukonvinsi uuze. Ndo kazi ya dalali.
Lakini Mungu ndio kishamuumba hivyo, hodari kabisa mwenye Saidi Kitumbi. Hodari. Kwamba bwana nyumba inauzwa ile. Anakutia maneno mpaka unanunua. Ukishanunua anakufuata tena, bwana kuna mtu anaitaka hii. Riziki yake inapita umo umo. Inna sa'yakum, au hamjasoma, hamjaenda chuoni nyie? Inna sa'yakum, hakika mihangaiko yenu la shata, tofauti, hamfanani katika kupata riziki, msigombane. Imam Ali al-Habshi anasema qismatullah ma fi dhalata min niza, huu ni ugawaji wa Mungu, hakuna kugombana katika ugawaji wa Mungu. Wewe Muislamu ndugu yangu unatakiwa ujue hivyo, usizugwe na mtandao. Mungu ndo anaotoa ufalume na Mungu ndo anaonyang'anya ufalme. Tuseme wazi hivi, wewe siku moja ulikaa ukafikiria hasa katika mawazo yako, ulifikiria kwamba Mama Samia atakuwa rais? Ulifikiria? Lakini amekuwa hajakuwa? Ulipiga kura? Hebu nani alipiga kura kumchagua mama? Hakuna. Lakini qulillahumma malikal mulki, maandiko ya Mwenyezi Mungu imemwandikia yule mama atawale nchi, katawala. Maandiko ya Mungu, kalamu ya Mungu ishaandika mundhu azal, kabla hajaumba hiyo dunia yenyewe, katika miongoni mwa rais watakaotawala nchi hii huyu mama. Wote tumesikia ndo rais wetu kaapishwa na bado yupo. Sasa basi na wewe na mimi, kila mmoja ana alichoandikiwa na kinathibiti kile inapokuwa mimba ya miezi 4 mtu katika tumbo la mama yake. Ukiwa uko katika tumbo la mama miezi 4, unakabidhiwa riziki zako zote. Wewe utakula miogo magunia 6, utakula biriani kijiko kimoja. Bwana wewe ni kauzu tu. Walidi wewe utakula kuku wa kienyeji. Yani kila mmoja akapangiwa vitu vyake. Mmenielewa vizuri? Msigombane. Nazungumza hivi kwa sababu pameharibika. Hapana. Ma asabaka lam yakun liakhtaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Tusiwe abdu dinari. Abdu dinari ni nani? Akipewa anafurahi na kuridhika, akinyimwa anatokea katika mtandao anatukana. Hey, hey, hey. Wewe ni abdu dinari, wewe mja pesa. Haya ndio maneno yangu kama ndugu yenu Walid Alhadi Kawambwa. Twendeni tukapige kura kwa utaratibu kabisa, alafu tumwachie Mungu anachagua nani. Mmenielewa hivyo? Mambo ya kuingia mabarabarani sio yenu kabisa. Utaenda kuvunjwa miguu, upasuliwe macho. Nimesema juzi pahala kuna watu mimi nawajua. Uzuri mimi sio mkubwa sana, lakini marais wote wa Tanzania nimewaona. Nimemuona Mzee Nyerere, nimemuona Mzee Mwinyi, nimemuona Bwana Mkapa, nikamuona Bwana Kikwete, mjomba Magu nimemuona, na mama nimemuona. Nawajua watu mimi tangu tawala hizo, wao ni watu wa jero mpaka leo. Nawajua. Enzi ya Nyerere anatafuta we, jioni arudi na 500. Kaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa anatafuta we, jioni anarudi na 500. Kaja Bwana Mkapa anatafuta we, jioni anarudi na 500. Kaja sijui nani Kikwete, mpaka leo mtu wa 500 tu. Kaja watu wote 500. Sasa huyu anaobakisha 500 hii nani? Ni Mungu. Mungu ndo ana, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru. Mungu ndo anapanua riziki ya mtu na ndo anaifinya riziki ya mtu, sio tawala, sio tawala. Mnielewe ndugu zanguni, sisi ni Waislamu, tunaongea Kiislamu. Na nani anachaguliwa? Mungu ndo anachagua. Warabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Mungu anamuumba mtu amtakaye na anamchagua awe nani. Leo niko na aya tu. Mungu amekuumba nani na amekuchagua uwe. Kama umeumbwa na Mwenyezi Mungu uwe imamu, utakuwa imamu mpaka ufe. Umeumbwa na Mwenyezi Mungu uwe mlinzi, utakuwa mlinzi mpaka ufe. Umeumbwa na Mwenyezi Mungu uwe rais, utakuwa rais mpaka ufe. Lazima tuongee maneno yetu ya Kiislamu sisi, tusivurugwe.
Sisi mbele yetu ni kitabu, dini yetu ni Uislamu, kitabu chetu nini? Ni Qur'ani. Alislamu dini, ndio Allahu Rabbi walislamu dini, wa Muhammadu nabii wal Qur'anu wal muslimuna wal mu'minuna ikhwani wal Ka'batu qiblati. Si tunasoma tukiwa wadogo vitu hivyo. Qur'ani inatuongoza, warabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako anaumba akitakacho na anakichagua kiwe nani. Wala usibabaike, hivyo huyu Walidi sasa hivi ndio shehe wa mkoa. Warabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kisha alipanga munzu azal. Ataanza mwalimu wa madrasa we, kisha atakuja kichangani ataswalisha swalisha, kisha shehe wa mkoa. Sasa ibada hapo itakuwa nani? Anajua Mungu. Usianze tena hey, imekuwa warabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Na ndio maana utaona kuna koo hizo Mungu ameziumba, uzee za kina Kiwelu Musa, Kiwelu Musa, Jamhuri Kihwelo, Mwesa, nani mwingine? Mtu wa Kiwelu, mwingine Muhesa, mwingine ni wakina Kiwelu tu. Kuna Peter, Tino, Gebo, Peter, wote. Kwa hiyo kuna watu ni mpira tu, Mungu kawaumba huko ni mpira tu. Lakini kuna watu Mungu amewaumba wao dhahabu tu. Sawa? Kuna watu Mungu ameumba ndio hatari, wezi tu. Babu mwizi, baba mwizi, nani mwizi, tena wanaibao yapata kuona. Mmenielewa vizuri? Kama nachekesha hivi, shekhe anasema tusichekeshe, lakini ndio lugha hii tunatakiwa tuwe, bila mifano hii hamwezi kuelewa. Umefahamu shekhe? Sometimes Mtume anasema hadithu nasa bima ya'lamuna, ongeeni na watu kwa vitu wanavyovijua. Umirna an nukallima nasa biqadri uqulihim, tumeamrishwa kuongea na watu kwa kiasi cha akili zao. Jamani, ukoo wa kina Kiwelu mnaujua muujui? Ukoo wa kina Njohole, Nicodemus Njohole akaja nani? Deo Njohole akija nani? Labda na wachezaji wa zamani huko. Sawa? Lakini kuna ukoo Alhadi Omari Shekhe, Alhadi Omari Shekhe, Walidi Shekhe. Utakwenda ukitaka usitake, shuyukh wanatoka katika mlango ule. Ndio Mungu amepanga. Mungu amepanga. Takhayaru linutafikum. Mwenye anasema Mtume, chagueni sehemu pa kuweka mbegu zenu za uzazi, kwa sababu fa innal irka dasas, kishipa cha uzawa kinapiga mbali. Kishipa cha kinapiga huko. Unaweza kumuona mtu sasa hivi mwizi kweli kweli, kumbe kulikuwa na babu mmoja mwaka 1800 huko mwizi hujapata kuona. Mungu atujalie kila la kheri. Tusibabaike na mitandao, kwa sababu mitandao ni nini? Ni biashara. Na ukitaka kujua huo kweli, huwezi kupata hizo habari za matusi, lazima bando. Sawa sawa? Turudini kwenye Qur'ani. Lakini cha pili, tarehe 29 sote twende tukapige kura, na baada ya kupiga kura tusikilizie Mungu amemchagua nani awe mfalme. Wa ma alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa inna laka basas.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tumekuelewa